Aika kupitia ukurasa wake wa Instagram Insta story ameweza kutoa ujumbe wa kuchoshwa na DMs ambazo watu wamekuwa wakimtumia, na haijafahamika bado ni DMs za namna gani. Tunafahamu kama mwanamke kwa mara nyingi sana huwa wanapata DMs tofauti tofauti kuhusiana na kutongozwa na wanaume tofauti tofauti, na kwa upande wa kwake Aika tunafahamu kama ni msanii wa kike ambaye ametulia sana, hana skendo kwenye mitandao ya kijamii, na wawili hao kapo yao ni moja kati ya kapo ambayo inapendwa na imetulia sana, na watu wengi sana huwa wanawafananisha kama Jay-Z pamoja na Beyonce. Hawana drama, yani maisha yao yako privacy, huwezi kutambua ni nini hasa kinaendelea kwenye maisha yao mpaka wenyewe waweze kukitoa hadharani kwamba kuna kitu fulani kimetokea, na kwa muda mrefu sana hatujaweza kuwasikia kwenye mitandao, lakini pia kwenye upande wa kazi zao ukiangalia kwa sasa hivi wamebase sana kwenye upande wa investment, kwenye upande mwingine wa sports. Yes, sasa ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram Insta story, "I'm honestly exhausted, so I'm exposing all your DMs this Friday." Akaweka na emoji ya kutoa chozi kuonyesha kwamba ana huzuni mpaka anatoa machozi. Sasa hatujafahamu ni DM za kina nani ambao wameweza kusababisha mpaka Aika kuwa na hali hii hapa na kusema kwamba amechoshwa na kwamba anasubiri mpaka siku ya Ijumaa, yani Friday, atazi expose DM hizi hapo, na labda huenda ikawa ni watu maarufu wameweza kutuma DMs kwa Aika kutokana na ukimya wake. Huenda labda watu wakawa wanavutiwa kwa sababu ni mwanamke ambaye yupo kimya sana, kama ambavyo nimezungumza hapo mwanzo. Hatujawahi kumsikia kama na skendo chafu kwenye mitandao. Huenda wanaume wanavutiwa na utulivu wake Aika kama mtoto wa kike ambaye hana drama kwenye mitandao ya kijamii, na tuweze kusubiri ni wakina nani ambao wataweza kuwa expose ifikapo siku ya Ijumaa, kama ambavyo ameweza kuahidi yeye mwenyewe Aika ata expose DM zote na amechoshwa. Na Maikona with Kathed tuko hapa kwa chochote ambacho atakieleza Aika nitakuletea hapa. Kimsingi tu usiweze kusahau kusubscribe our YouTube channel, click on the notification bell ili usiweze kupitwa na chochote kutoka kwetu. Una mtazamo gani kwenye hili hapa? Drop your comment, lakini pia usiweze kusahau kutufuatilia kwenye ukurasa wetu wa Instagram @MyCornerWithKathed ili kuweza kupata entertainment stories za kila siku. See you guys in the next one.